Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji katika kipindi hichi bora kabisa katika chaneli hii ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Leo tukiwa katika sehemu hii maalum kabisa, tukiwa na mwamba miambani Dr. Sheikh Yusuf Diwan, lengo kubwa ni kukuletea kipindi maalum, kipindi ambacho kitakachoweza wewe pia kukupa manufaa na faida kubwa sana. Lakini awali ya yote, naomba kwanza tumsalimie Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Baada ya hapo tutajua ni kitu gani muhimu sana leo tumekuletea katika mada hii pendwa muhimu biidhnillahi alkarim. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Yalla yalla. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako mwalimu?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hatuna budi kumshukuru Allah kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Mashaallah. Rabbil alamin. Naam, alhamdulillahi rabbil alamin ndiyo neno lake Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Ndugu mtazamaji, leo tupo katika kipindi bora, hasa katika kipindi hichi ni kipindi ambacho wewe ndugu yangu kaa kwa umakini kabisa kwa kufuatilia na uweze kuchukua maalumati yaliyokuwa bora kabisa kwa huruma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Na kipindi hichi kinakwenda kwa anwani ya siri ya pete ndani ya jina lako. Kuna siri gani ya pete ndani ya jina lako? Lakini awali ya yote naomba kwanza tuanze na kumuuliza Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan, hapa katika kipindi hichi bora kabisa pendwa, naomba kufahamu kwanza katika kipindi hichi cha siri ya pete ndani ya jina lako, nataka niulize swali la kwanza kabisa.
Yalla yalla. Sahih.
Kwanza, hii siri ya pete katika jina lako, swali langu la kwanza kabisa, je, pete hii inajuzu kupitia dini yetu ya Kiislamu?
Naam, al-akhi Sheikh Ahmad, bila shaka ukisoma maneno ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad,
Naam. Sallallahu alayhi wasallam.
bila shaka ukienda katika kitabu kinachoitwa Atibu Nabawi kilichoandikwa na bwana mkubwa Shamsuddin Muhammad ibn Abi Ayyub Az-Zarai Ad-Dimashqi, Ibn Qayyim al-Jawziya, bwana mkubwa huyu amenukuu maneno ya Bwana Mtume Muhammad, anasema thabata anna nabiyya sallallahu alayhi wasallama kana khatamuhu min fiddatin wa fassuhu minhu, ya kwamba imethibiti kutoka kwa Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama ya kwamba yeye Bwana Mtume ilikuwa pete yake inatokana na maadini ya fedha, lakini kadhalika na kito cha pete yake kilikuwa kinatokana na madini ya fedha, lakini kadhalika na ule mpini wa upanga wake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama nao pia ulikuwa unatokana na maadini ya fedha katika hali za namna hiyo.
Naam. Naam, sallallahu alayhi wasallam. Sallallahu alayhi wasallam. Fedha. Naam. Sallallahu alayhi wasallam. Tayyib.
Kwa hali hii ni ishara dhahir kabisa ya kwamba kuvaa pete ya fedha ni katika kitu ambacho jaiz, kwa maana kinafaa kwa mujibu wa sharia biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Sharia. Tayyib. Wa ta'ala. Naam.
Hapa kuna swali la msingi al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam.
Je, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akivaa pete ya fedha hivi hivi tu kwa maana ya urembo khalas, habari imekwisha? La, hakuna chochote anachokifanya Bwana Mtume Muhammad ila kina faida duniawiyan wa ukhrawiya, isipokuwa kitakuwa na faida za duniani na faida za akhera.
Sallallahu alayhi wasallam. Ukhrawia. Tayyib.
Je, kuvaa kwake pete Bwana Mtume Muhammad, tena pete yenyewe ya maadini ya fedha, je, kulimaanisha nini?
Sallallahu alayhi wasallam. Fedha.
Mashekh zetu hapa sisi walituambia kuna vitu vinavyoitwa rumuzu alilmi, kwa maana uwepo wa alama ya milango ya ilmu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Al-ilmi. Naam. Milango ya elimu. Wa ta'ala. Naam.
Ukitazama maadini ya fedha, kwanza yana vitu vinavyoitwa yana vitu vinavyoitwa mustawa saarati alhararia, kwa maana yana kiwango cha joto, kwa sababu maadini haya yana taka, yana energy, kwa maana msisimko, na yana kiwango cha umeme, hali ambayo inapelekea kwa yoyote atakayevaa pete yenye asili ya fedha, basi pete hiyo itakuwa ikivuta yaani baadhi ya ya sumu katika mwili na baadhi ya mafuta ambayo yanaweza kugandamana katika mwili na hivyo kuleta madhara katika afya na maisha ya mwanadamu.
Fedha.
Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anavaa pete ya fedha. Moja katika kazi za msingi ya pete ya fedha ni kuhakikisha kwanza inaondosha athari ya mashakili ya baadhi ya maradhi katika mwili wa Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hii ndo hikma yake Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wasallam.
Kwa hiyo kuvaa pete inajuzu. Lakini je, ziyapo baadhi ya maadini ambayo kuvaa kwa mwanamume la yajuzu aslan, haifai kabisa. Kwa mfano mwanamume kuvaa pete ya dhahabu, hii haifai, lakini mwanamke kuvaa pete ya dhahabu inajuzu kisharia. Lakini yapo maadini mengi ambayo akiyavaa mwanadamu yana natija kubwa kabisa. Kwa hali ya namna hii tumekwenda kuona biidhnillah ya kwamba pete ni katika kitu ambacho kinajuzu, kwa sababu hata Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama alikuwa akivaa pete.
Alayhi wasallam. Pete.
Nafikiri nitakuwa nimejibu swali lako biidhnillahi alkarim.
Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Ndugu mtazamaji, umeweza kusikia nukta muhimu sana Dr. aliweza kuichambua na kuieleza kwa fani yake kabisa, na hapa tunaongelea ni bahari ya maji marefu. Hapa sio kila mmoja ana uwezo wa kuogelea maji haya. Haya maji ni maji yenye kina kirefu zaidi, na umemwelewa kwamba hapa pete inajuzu kutumika kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye alitumia tena pete yenye maadini ya fedha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Naam, Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali, hapa katika title yetu inatuambia kwamba siri ya pete ndani ya jina lako.
Ya Allah, ya Allah. Sahih.
Hapa Dr., nataka nikuulize swali.
Naam.
Je, kuna umuhimu gani katika pete na mfumo wa maisha ya mwanadamu?
Tayib. Naam, al-akhi Sheikh Ahmad.
Naam.
Pete na mfumo wa maisha ya mwanadamu kuna umuhimu mkubwa sana sana sana, na hii inatokana na mfumo wa maadini ambayo mwanadamu atayavaa maadini hayo katika pete yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam.
Ukisoma kwa wataalamu katika masala ya al-ahjaru al-karima, kwa maana yale mawe ambayo yanayotengenezewa kwayo vito vya pete biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Pete.
Mathalan, mfano kuna jiwe linaloitwa al-yaqut. Sasa mahusiano yapoje katika hali ya namna hii? Kwanza hapa naomba nitoe ilmu kidogo, alafu nije katika mahusiano biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kimaarifa tunasema yuaddu lyaqutu min arqa wa ajmali lahjari lkarima wa yusamma bihajari nujumi wa huwa min akthari lahjari lkarimati allati tatamayazu bisalabati wathamani.
Naam.
Bila shaka tunasema haya maadini yanayoitwa yakuti min arqa, ni katika maadini mazuri mno, wa ajmalil ahjar, na ni katika mawe ambayo yanayopendeza sana. Wa yusamma bihajari nujum, na kwa hali ya namna hiyo huitwa mawe haya ya maadini ya yakut, huitwa ni mawe ya nyota. Tunaposema nyota, maana yake ni mawe yanayokubalika. Ndiyo maana ya kusema nyota, yanakubalika, yamekuwa mashuhuri sana. Ndiyo maana yake. Ni kama useme fulani ni superstar, haina maana ni nyota zilizo mbinguni, kwa sababu kuna mtu akisikia nyota akili yake inamtuma ni zile zilizokuwa mbinguni.
Tayib. Tayib.
Wakati kuna watu unamuita huyu ni star bana, huyu ni superstar, maana yake ni nyota, watu wanamtambua sana, ni mashuhuri, anajulikana sana.
Naam.
Ndiyo maana ya kuitwa nyota katika hali za namna hiyo.
Nyota. Tayib.
Kwa hiyo kuna watu wasije akachukua neno nyota, yeye akili yake kamtuma katika vitu vingine, na hasa wale wenye uelewa mdogo na mbovu mno katika hali za namna hii, maana dunia imejaa watu wenye uelewa wa hovyo kuliko unaofikiria katika hali za namna hiyo.
Naam. Hakika. Naam.
Wa huwa min akthari al-ahjari al-karima, nayo haya maadini ya yakuti ni katika mawe ambayo bila shaka ni mazuri mno, allati tatamayazu bisalabati wathaman, kwa sababu haya mawe kwanza ni magumu, lakini pia yana thamani ya hali ya juu biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Ukisoma katika ilmu tarikh, kwa maana katika historia ya al-ahjaru al-karima, utabaini ya kwamba Mawe haya fakhirina baina alhukami wa ruasai duali walmuluk, utakuta sana yalitumika sana watu wakivaa pete ya mawe hayo, kutokana na nini? Hasa wakiyavaa alhukam, wakuu wa nchi, lakini wa ruasai adduali, na maraisi wa nchi mbalimbali, walmuluki, na wafalme wa aina mbalimbali.
Mbali mbali.
Kwa nini? Nadharan liannahu alhajaru alladhi yatimu istikhdamuhu fi tatwiji almuluki waljadhibia. Sababu ya msingi ya wao kuwa wanavaa pete zilizoambatana na mawe haya au vito vinavyotokana na yakuti hizi ni kwa sababu ifuatayo ya kwamba hili ni taji maalum, taji ambalo bila shaka linatengeneza mvuto na kukubalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Kwa hiyo mtu akivaa pete, lakini pete yenyewe iwe na kito cha yakuti, na hapa yakuti zimegawanyika katika rangi za aina tofauti tofauti, lakini na daraja za aina tofauti tofauti.
Naam. Yakuti. Naam. Tofauti tofauti.
Kwa hiyo lazima tujue ya kwamba wewe ni yakuti gani kwako inayotakiwa wewe uivae ili mambo yaende sawa sawa, lakini ni yakuti ya rangi gani yenye daraja gani ili mambo yaweze kwenda sawa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu faida za hizi yakuti ni nyingi sana.
Gani? Naam. Naam.
Mmoja, nataka tuzieleze faida za kisayansi zinazoweza kupatikana kwa mwanadamu pale ambapo anapovaa pete yenye kito cha maadini ya yakuti, lakini kadhalika kwa daraja zake na rangi zake na taratibu zake, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora. Marais wanavaa kwa sababu ya kutengeneza mvuto, lakini wafalme wanavaa kwa sababu ya kutengeneza mvuto, lakini kadhalika na wale alhukam, kwa maana viongozi wakuu wanavaa kwa ajili ya kutengeneza mvuto, wa halumma jara na mengine mengi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Naam.
Mmoja katika mambo ya msingi kabisa, yusaidu ala tahdiati nafsi, maadini haya haswa ikiwa ni yakuti nyekundu, basi hii ina nafasi bora kabisa ya kutengeneza tahdiatu nafsi, kwa maana kutengeneza utulivu wa nafsi.
Nafsi.
Kwa nini? Unajua al-akhi Sheikh Ahmad, yakuti nyekundu ina tabia ya kutengeneza yani utulivu wa nafsi.
Naam. Utulivu wa nafsi.
Hii inakuwa katika hali ifuatayo. Yurafu lyakutu fil kimya bismi alkorondom, lakini kadhalika vile vile inatambulika ya kwamba yakuti katika ilmu ya kimya inatambulika kwa maana alkorondomu, au inatambulika kwa jina la oxide aluminium.
Naam.
Yani inatambulika kwamba oxide aluminium ambayo sigha yake au alama yake katika ilmu ya kimia ni Al2O3 katika hali za namna hiyo. Wayuaddu launu min ahami alkhawasi alkimiaiya, lakini pamoja na hivyo pia kile kito chenyewe na rangi yake ni moja katika vitu ambavyo pia vinakuwa na siri kubwa hasa katika masala mazima ya kemikali. Haithu yati launu lyaqutu lmumayazu min imtizaji shawaibi lhadidi watatanium, lakini kiasi ambacho imefahamika na kutambulika ndani yake, yani maadini haya yakuti, haswa ikiwa yakuti nyekundu, maana yake ndani yake imechanganyika na chembe chembe za chuma pamoja na maadini ya titanium. Haya maadini ya titanium ni maadini bora kabisa ambayo lau mtu atavaa kito chenye maadini haya yakuti, kwa sababu ndani yake kuna chembe chembe za chuma na ndani yake kuna titanium, maana yake hii sasa ina nafasi bora biidhnillah ya kutengeneza mifumo ya umeme katika mwili wa mwanadamu uende katika utaratibu uliokuwa bora, hali ambayo bila shaka itakwenda kutengeneza tahdiatu an-nafsi, kwa maana utulivu wa nafsi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Utulivu wa tayib. Naam.
Lakini kadhalika katika hali ya namna hiyo, wayamnauha ashuuru bisaada. Lakini kama hilo halitoshi, hii itapelekea mtu kujisikia raha muda wote akikaa, nafsi anaisikia faraja, anaisikia raha na mfano wa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayib. Wa ta'ala. Naam.
Lakini pamoja na hayo, walahu taathirun ijabiyu ala jihazi alasabi, lakini ina nafasi kubwa sana sana ya kutengeneza mifumo ya nerves, kwa maana mishipa ya fahamu inatengenezwa vizuri kwa mtu anayevaa pete ya yenye kito cha yakuti, hasa inapokuwa yakuti nyekundu. Hii inatengeneza mifumo ya nerves au mishipa ya fahamu inakuwa vizuri, kwa sababu kuna chembe chembe za chuma na kuna titanium ndani yake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wenye maarifa wanakaa vizuri sasa, kwa sababu wanajua hiki kinachosemwa bila shaka kiko dhahir katika duru za kiilmu na kimaarifa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam. Naam. Wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika haithu yufidu fi ilaji al-amrad al-mukhtalifa mathal at-taballud adh-dhihni wal-khawf al-ijtimai, kiasi ambacho lau kama mtu atavaa pete yenye kito cha maadini ya yakuti, maana yake hii inaweza kutibia maradhi ya aina mbalimbali ikiwemo maradhi ya kiakili, lakini kadhalika na mtu kuwa na hofu na wasiwasi mwingi, basi hii ina nafasi nzuri ya kuondosha hali hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, bilidafati ila qudrati fi mualajati maradhi alwaswasi alqahari, hasa na kuondosha maradhi ya wasiwasi. Wa yualiju alamrad alasabia waljunun, na pia ina uwezo wa kutibia maradhi ambayo yanatokana na nerves, mishipa ya fahamu, na hata kutibia maradhi ya wenda wazimu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wenda wazimu. Naam.
Lakini kwa kuwa ndani yake kuna taka, kwa maana kuna energy pamoja na msisimko, maana yake wayualiju damma min almashakili sihia, hivyo pia hutibia mifumo ya mzunguko wa damu kwa mtu ambaye atakayevaa pete ambayo ina kito cha maadini ya yakuti, na hasa inapokuwa yakuti nyekundu, damu itatembea vizuri katika mwili wa mwanadamu, na hivyo itakuwa na nafasi ya kutibia na kuondosha tatizo la mtu mwenye maradhi ya fakru damu. Fakru damu maana yake ni zile anemia, kwa maana kuwa mtu anakaukiwa sana na damu, kwa sababu nishati itakuwa iko katika mustawa wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Lakini kadhalika wayualiju mushkilata takhathuri dami wa ilaju lkabidi, lakini kadhalika ina nafasi bora kabisa ya kutibia biidhnillah subhanahu wa ta'ala kuganda kwa damu katika mwili wa huyu mwanadamu, lakini hata maradhi ambayo yanatokana na ini la mwanadamu. Hii inatengeneza intibah, yani inatengeneza spaki ambazo zina uwezo wa kulifanya ini likaanza kufanya kazi zake kwa utaratibu bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wa ta'ala. Naam.
Hizi ni pawa na nguvu ambazo zinazopatikana katika maadini ya yakuti na hasa maadini ya yakuti nyekundu biidhnillah. Hivyo kama mtu atavaa pete ya fedha, lakini pete hiyo ya fedha ina kito cha maadini ya yakuti biidhnillah subhanahu wa ta'ala, huyu ana nafasi bora kabisa.
Yakuti.
Haya yote tuliyosema hapa, Mwenyezi Mungu atamfanyia wepesi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala. Naam.
Kama hilo halitoshi, wataalamu na watu wenye maarifa na watafiti katika tafiti zao na yale walioyabaini, wamelita ili jiwe linaitwa hajarul hubbi, kwa maana ni jiwe la mahaba na mapenzi biidhnillah.
Naam.
Faman arada an yakuna mahbuban, basi yoyote yule ambaye anataka awe ni mtu anapendwa, anasikilizwa, anajaliwa, lakini kadhalika atakuwa ni mtu mwenye hadhi mbele ya watu, basi huyu akipata pete ambayo bila shaka itakuwa ina kito cha yakuti nyekundu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, sayakunu mahbuban inda nnas, bila shaka atakuwa kipenzi cha watu biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Cha watu.
Kwa nini? Unajua al-akhi Sheikh Ahmad, kwa nini yakuti huyu mtu anakuwa kipenzi mbele za watu?
Naam. Mbele za watu.
Hapa tutataka kuja kueleza katika darsa letu lijalo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, Kuna maadini gani yanayotengeneza mvuto baina yake yeye na watu, na je, inakuwa katika utaratibu gani?
Puto.
Ni mtu yoyote? La, wapo baadhi ya watu kutokana na mfumo wa majina yao. Yani hizi yakuti ndizo ambazo zitakazokuwa katika mustawa uliokuwa mzuri, kwa sababu kuna yakuti nyekundu, kuna yakuti ya njano, kuna yakuti ya rangi ya papo ile, lakini kadhalika zipo zimegawanya katika makundi tofauti tofauti.
Naam.
Je, ya kwako wewe kwa mustawa na hali ya jina lako ni ya namna gani? Hapo ndio penye maarifa na ndio penye ujuzi, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina. Tutakuja kuyaona haya katika kipindi chetu kijacho, ndipo tutaanza kupopotoa sasa yale maadini na majina ya watu. Kwa nini yale maadini yana sensi katika majina? Tutakuja kuyaona ilmian, yani kiilmu na kimaarifa, na sio kimbugila mbugila katika hali za namna hiyo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Tayeb.
Hiyo ndo oxide aluminium au alumina katika hali za namna hiyo.
Naam.
Wataalamu wananielewa vizuri na wanakaa vizuri sasa, kwa sababu wanajua ninachokwenda kukisema sasa ni kitu gani.
Ni kitu gani?
Je, kutokana na jina lako mambo yanakwendaje biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kipindi kijacho hapo ndio patamu zaidi biidhnillahi alkarim.
Alkarim. Naam, shukran sana Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Hapa tunaona sasa maalumati haya si pengine popote bali ni kwa Dr. Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali hafidhahullah. Tumepata kuelewa kuona kwamba hapa ndani ya hichi kipindi chetu maalum ya siri ya pete ndani ya jina lako kuna mambo mengi sana yamebebwa ndani yake, na hapa tutakapokwenda kuona hatua kwa hatua, ngazi kwa ngazi. Hivyo ni wewe binafsi kuwa makini kabisa kuendelea kufuatilia chaneli hii ya Dr. Sheikh Yusuf Diwan. Utastafidi mambo mengi sana na mambo mujarabu sana. Utaona kumbe inafaa na mimi niwahi kupata jambo hili muhimu sana biidhnillahi alkarim. Nikueleze ndugu mtazamaji ya kwamba hili jambo ni jambo muhimu sana, na swali aloliacha Dr. Sheikh Yusuf Diwan, kwa nini watu wanapendwa kupitia maadini ya dhahabu na hivi vito vyenye maadini ya yakuti? Hapa kuna maalumati makubwa kabisa biidhnillahi alkarim. Nikueleze ndugu mtazamaji ya kwamba kipindi kinachokuja ndio kipindi ambacho kinakwenda kukupa wewe nafasi ya kujiona wewe ni mtu mzuri, wewe ni mtu bora na ni mtu ambaye utakwenda kupendwa na jamii kwa ujumla biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Insha Allah usikose kufuatilia kipindi hichi bora cha siri ya pete ndani ya jina lako biidhnillahi alkarim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba.
0712316222 au 0756634277.